Baada ya kudumu kwa zaidi ya miezi 15 ya vita kati ya Israel na jeshi la Hamas, hatimaye siku ya jana wawili hawa wameamua kufikia mwafaka wa kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea na kuleta athari kubwa sana katika maeneo hayo, yani upande wa Israel lakini pia upande wa Hamas. Of course wawili hawa wamekuwa wakipigana kwa muda mrefu sana, kwa miezi 15 sasa. Sasa siku ya jana waziri mkuu wa Qatar lakini pia kwa upande mwingine rais wa Marekani Joe Biden walitangaza kwamba wamekubaliana na majeshi ya pande zote mbili kusitisha vita. Na baada ya tamko hilo, kiuhalisia ukiangalia hata video mbalimbali mitandaoni watu wanasherehekea. Kumekuwa na sherehe kubwa sana Israel, lakini pia kwa upande mzima wa Hamas huko Gaza, wamekuwa wakisherehekea wananchi kwamba at least sasa tunaweza kupumzika. Israel na Hamas wamefikia makubaliano ya kusitisha mapigano baada ya miezi 15. Hatua hii imetangazwa na Rais Biden pamoja na Waziri Mkuu wa Qatar, walitangaza kwa nyakati tofauti tofauti siku ya Jumatano. Makubaliano hayo yanakuja baada ya wiki ya mazungumzo makali yaliyoongozwa na Qatar, Marekani na Misri. So Marekani, Qatar pamoja na Misri ndio ambao waliweza kukaa chini na kuweza kufanya mazungumzo juu ya kuwapatanisha wawili hawa kuweza ku ceasefire. Nikinukuu, anasema kwamba leo baada ya miezi mingi ya diplomasia ya kina kutoka Marekani pamoja na Misri na Qatar, Israel na Hamas wamefikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka, alisema Bwana Biden. So of course jana alikuwa anafanya press na kuzungumza na wananchi. Of course amefanya pia amewaaga wananchi wake baada ya kuitumikia serikali ya Marekani akiwa kama rais. Katika taarifa iliyoandaliwa, makubaliano hayo yatasitisha mapigano Gaza, yataongoza msaada muhimu wa kibinadamu kwa raia wa Palestina na yataunganisha mateka na familia zao baada ya zaidi ya miezi 15 ya kutekwa nyara. Yes, sasa baada ya miezi 15 mateka mbalimbali walitekwa huku Israel, kama unakumbuka ilikuwa ni Oktoba mwaka juzi, na sasa hivi sasa mateka hao wataweza kurudishwa, yani watafanya exchange ya mateka wa Israel, watapata wananchi wao, lakini pia ambao walitekwa, lakini pia kwa sababu hakukuwa tuna raia wa Israel, kulikuwa kuna raia pia wa nchi mbalimbali ambao walitekwa na vikundi vya Hamas nchini Israel. Of course sasa, lakini pia Israel pia kuna baadhi ya watu wameteka nyara huko Gaza, so nao watarudishwa, watafanya hiyo exchange ya mateka. Akiongea kutoka ikulu ya White House Jumatano alasiri, Bwana Biden alisema hakukuwa na njia nyingine ya kumaliza vita hivi isipokuwa kupitia makubaliano ya mateka, na ninahisi faraja kubwa kuwa siku hii hatimaye imefika kwa ajili ya watu wa Israel, familia zilizokuwa zinasubiri kwa maumivu, na kwa ajili ya watu wasio na hatia wa Gaza walioteseka kwa maangamizi yasiyoweza kufikirika kutokana na vita. Of course vita huwa inakuja na vitu vingi sana ambavyo kimsingi vinakuwa ni negative zaidi kuliko positive, kwa sababu mnapopigana kuna watoto, wakina mama wanafariki sana kwenye vita, na ukiangalia watu ambao wameathirika zaidi kwenye vita hii ni watu wa Gaza ambao ni wananchi tu wa kawaida, wameuawa wengi sana kutokana na vita hii, lakini pia watu wamekosa makazi, huduma muhimu zinakuwa hazipo tena. So kupitia makubaliano haya basi kutakuwa kuna huduma muhimu watu wataanza kupelekea kama vile matibabu, sehemu za kulala na vitu vingine wataweza kupelekewa, kwa sababu wakati vita inaendelea kulikuwa hakuna mazingira rafiki ya watu wa misaada kupeleka misaada huko Gaza, ambayo ndiyo sehemu kubwa iliyokuwa imeathiriwa na vita. Alisema Wamarekani watakuwa miongoni mwa mateka watakaoachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo. Umeelewa bana? Kwa hiyo Biden cha kwanza amekisema kwamba raia wa Marekani ambao walikuwa wametekwa huko Israel ndio ambao watakuwa wa kwanza kuachiliwa katika makubaliano hayo. Yeah. So ni hivyo bwana, taarifa nzuri kabisa kutokea kwenye makubaliano kati ya vikundi vya Hamas lakini pia majeshi ya Israel wame ceasefire, na furaha imetaradadi mitaani huko Gaza, lakini pia Israel wakisherehekea kwamba hatimaye tumeweza kuwa na amani, siku ambayo tunalala bila kusikia sauti za mabomu na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiwatesa raia wa Gaza lakini pia raia wa Israel. Drop comment yako hapa chini, unadhani kwamba kusitishwa kwa vita hii inaweza kuchagizwa zaidi na ujio wa Donald Trump ambaye alisema kwamba kabla ya kuapishwa kuwa rais wa Marekani basi lazima atasitisha, atafanya mazungumzo ya kupatanisha pande hizi mbili, Hamas pamoja na majeshi ya Israel.